Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema tujalia pumzi yake. Sasa hivi tumekutana leo kuzungumzia mchezo wetu wa kesho. Kubwa ni kuzungumzia mchezo wetu wa kesho. Kwa ujumla ni kwamba maandalizi ya kucheza mchezo wa kesho yamekamilika na tuko tayari kushindana kesho na mwisho ya yote kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Swali kwa mwalimu.
Kikubwa mchezo wa mpira kwanza ni mchezo wa nafasi, na kama yeye alivyotangulia awali kusema kwa Simba imesajili wachezaji wengi. Kwa kila mtu ambaye alisajiliwa Simba anafahamu umuhimu wa kuvaa jezi ya Simba. Kwa ndio maana kila mtu ambaye anapata nafasi anaonyesha alichokuwa nacho.
Asante, shukrani sana. Ni kweli kesho tunacheza na Azam. Azam ni moja ya timu nzuri kwenye ligi yetu. Hata mwendelezo wake ni mzuri. Tunalijua hilo, tunatambua hilo na tunafahamu hivyo. Kwa hiyo maandalizi yote ya kucheza na timu kama hiyo yako vizuri.
Swali kwa mwalimu. Karibu.
Ni kweli mchezo kesho sio mchezo mdogo, ni mchezo mkubwa pia. Ila kikubwa mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa, makosa ambayo hayakimbiliki kwenye mpira. So mchezo uliopita ambao ni umepita, kwa mimi nipo tayari. Kama kesho ningepata nafasi inshallah. Nini nitaonyesha ambacho nilichokuwa nacho.
Naam, labda neno lolote kwa
Asante. Siku zote mchezo wa mpira ni mchezo ambao una makosa ambayo hayakwepeki, na hiyo ndio sehemu ya mapungufu. Unapokwenda kucheza mechi, baada ya mechi, mnapokwenda kufanya postmortem ya mechi yenu, mnaangalia mazuri yenu na mapungufu yenu. Yale mazuri pia ambayo mliyafanya yakawapelekea kupata matokeo mazuri, mtayaongeza yawe mazuri zaidi, na yale mapungufu ambayo yalijitokeza katika mchezo ambao mlishinda, basi nayo vile vile tena kufanyiwa kazi ili kuona mchezo unaokuja mnafanya vizuri zaidi na mnapunguza mapungufu zaidi ili muwe kwenye sehemu salama siku zote.
Swali ya Azam FC.
Kwa yote, kwa mchezo wa kesho ni muhimu sana kwa upande wetu. Kwa so tuko naomba tu wapenzi wa Simba, mashabiki wa Simba, siku ya kesho usijitokeze kwa wingi. Hivyo.
Asante. Mchezo wa mpira mchezo wa wazi sana, hauna kificho wala huna sababu ya kuficha. Ni kweli na wachezaji majeruhi, Chama ni majeruhi. Ukiacha majeruhi, ana adhabu ya kutumikia mechi tatu ambazo ya leo ndio itakuwa ya mwisho, lakini anaendelea vizuri. Wa pili Nixon naye ni majeruhi. Wa tatu ni Saido pia ni majeruhi. Wa nne Bakari naye majeruhi, au sio? Onana naye alikuwa majeruhi, ameanza mazoezi jana. Sasa kuja kwenye swali lako la pili, mtawatumia wakina nani? Simba imesajili wachezaji zaidi ya 30 ambao kazi yao ni kuitumikia Simba. Kwa hiyo yoyote atakayepewa gwanda la Simba kesho atatimiza wajibu wake, kwa sababu amesajiliwa Simba kwa ajili ya kuitumikia Simba
Swali.
na wachezaji. Kwa hiyo kwanza, baada ya kujiombea wewe, unaombea na wale. Kwanza leo washinde salama, walale salama, waamke salama, na inshallah kesho waende wakatimize wajibu wao na watu wajue kwa nini walisajiliwa Simba.